Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, ameliwekea nguvu na ameongeza bajeti la kuhakikisha kwamba Wizara ya Afya inasimamia mwenendo wa utoaji wa huduma za afya hapa nchini, kuhakikishia Watanzania kwa usalama wao, uhakika wa afya yao, kwa kutoa huduma maeneo yote nchini mpaka vijijini. Serikali imefanya kazi kubwa kujenga maeneo ya kutolea huduma, lakini serikali inahitaji sasa tupate vifaa tiba, madawa na aina nyingine yoyote ile inayoweza kuingia kwenye utoaji huduma wa afya. Africab hamko nyuma, mmegundua hilo kwamba serikali ina msisitizo kwenye eneo hili, mmekuja kuiunga mkono serikali yetu. Hongera sana Africab Group. Nimepita ndani ya kiwanda, nimeona kazi zinazofanywa. Panatengenezwa syrup, panatengenezwa vidonge, panatengenezwa pia capsules. Vyote vinatengenezwa hapa. Maeneo yote ambayo serikali imewekeza kujenga vituo vya afya, zahanati, vituo vya afya, hospitali za halmashauri, hospitali za wilaya, hospitali za mikoa, kanda na taifa, tunahitaji huduma hii. Kwa hiyo Africab hamjafanya makosa kuwekeza kwenye sekta hii. Tayari soko lipo ndani ya nchi. Kwa niaba ya serikali na kwa niaba ya rais wetu ambaye amejikita katika kusimamia maboresho ya sekta ya afya, kwamba tutaendelea kuwapa ushirikiano wa dhati kuhakikisha kwamba kiwanda hiki hampati hasara kama uendeshaji wake ni wa kawaida, na kwamba bidhaa yenu haiwezi kubaki hapa tukiwa tunahitaji, kwa sababu uwekezaji wenu ulitokana na mahitaji ya nchi, na kwa hiyo lazima tuende pia sambamba na malengo yenu ya uwekezaji wa kiwanda hiki. Wito wangu kwa Watanzania ambao mmeanza kupata ajira, wale 90, fanyeni kazi kwa weledi na uaminifu na uwajibikaji wa hali ya juu, kwa sababu sekta hii kwanza kwa unyeti wake, lakini mbili, uwekezaji mkubwa huu, tuhakikishe kwamba huyu mwekezaji hapati hasara kupitia sisi ambao tumepata nafasi ya awali ya kuajiriwa hapa. Tunatamani nyie muwe mabalozi wa wengine, mtengeneze mianya wengine kuja hapa, kuja kupata ajira. Ushawishi wenu kwa kufanya kazi vizuri, hawa wataongeza mitaji, wataongeza tena.